Hiyo inawawezesha sana sana vijana na wanawake. Na wanawake kwa nini? Kwa sababu kwa mila na desturi za Kitanzania au za Afrika, wanawake wengi hawamiliki ardhi, utajua hivyo, na hawamiliki mali. Kwa hiyo wengi wanapokuwa wanakuja kukopa na wao ndio wazalishaji, wanakuta hawana ardhi. Lakini TADB tukaja na serikali yetu ikatupatia fedha kwamba tuhakikishe kwamba tunatoa dhamana kwa hawa wakina mama. Sasa ninaamini hizi ndizo zitakazokuwa fursa kubwa sana za kuweza kujitangaza na kujua juu ya TADB, kwa sababu wapo watu wengi wamekuwa wakihitaji mikopo ya kilimo lakini wanashindwa kujua wanaipata wapi. Inawezekana huko sehemu ambako benki ya TADB haijafika kwa sababu ya kama nilivyosema ina miaka 9 tu, lakini tunao benki wa bia ambao ukienda pale wewe waambie tu kwamba nataka mkopo ambao unadhaminiwa na TADB. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka mafedha huku TADB, tumekuwa tukiyatumia hayo kuyapatia haya mabenki mengine ili yaweze kuwapatia Watanzania wengi mikopo, na pamoja na hayo mikopo ambayo inatolewa katika sekta ya kilimo inatolewa katika riba ndogo sana ya 9%. Ninaamini kwamba sasa kupitia makubaliano hayo tunayokwenda kuanza na Mchongo TV, mtakwenda kujifunza jinsi ambavyo mikopo mingi inatolewa, lakini pia kwa riba nafuu na wakati mwingine fursa nyingi. Wapo watu wengi ambao hawajui hata masoko yanapatikana wapi na nini. Kwa hiyo niseme hivi kwamba Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB tuliangalia tukaona kwamba tunahitaji kushikamana na chombo makini cha habari kitakachowahabarisha Watanzania juu ya fursa zilizopo katika sekta ya kilimo. Utaona kwa mfano kwa miaka hii mitatu kwenda minne, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya mambo mengi sana katika sekta ya kilimo. Imeongeza bajeti katika sekta, wizara hizi za kisekta za kilimo ambayo ni Wizara ya Kilimo yenyewe pamoja na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Utaona kwa mfano Wizara ya Kilimo bajeti yake imeongezeka karibu mara 4 kutoka shilingi bilioni 294 mpaka imefika trilioni 1.2 kwa muda huu mfupi. Kila mwaka imekuwa inakiongezeka, na hii yote impact yake imekwenda kwa wananchi. Lakini kuna wapo wananchi wengi ambao hawajui. Utaona kwamba pia serikali imeweza kutoa ruzuku kwa wakulima mbolea, na sasa hivi wanaenda kutoa mpaka ruzuku kwenye mbegu. Lakini inawezekana kuna wananchi ambao hawajui, wanapokwenda wengine wanatapeliwa kwa sababu hawapati taarifa za kutosha. Serikali imetoa kwamba jamani, hizi ni ruzuku mbolea, wananchi wanatakiwa kupewa kwa ruzuku, lakini watu wakati mwingine wajanja wajanja wanakwenda kuzuza. Sasa kupitia Mchongo TV, kila Mtanzania, ninaamini kwamba Watanzania wengi watakuwa wanakaa wanasikia, na hii itakuwa inasikika kwa masaa 24. Watu wengi watasikiliza, watafuatilia taarifa ambazo tutakuwa zinatoka kwenye television hii ambayo tutakwenda kuizindua, watakuwa na uelewa mkubwa zaidi. Lakini pia kutakuwa kuna watu wengine ambao wakati mwingine wanalima hawajui masoko wanayapata wapi. TV hii itawaambia masoko yanapatikana wapi. Mambo mengine mengi ambayo yako katika sekta ya kilimo na kuwaunganisha wakati mwingine hata wakulima uweze kujua kwamba ni fursa zipi wenzako labda wanalima sasa hivi aina fulani ya mazao, sio wote mpeleke huko, kumbe kuna fursa nyingine mnaoweza kuiacha. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kwa kifupi tu, kwa sababu siku ya leo ni siku ambayo tunakwenda kuzindua hii makubaliano kati ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB pamoja na Mchongo TV. Mchongo TV ni TV ambayo kwa kweli itakwenda kuwahabarisha wakulima wa nchi, wafugaji wa nchi, wavuvi wa nchi fursa zilizopo. Itaenda kuwahabarisha hao watu ambao wako katika sekta ya kilimo juu ya mitaji wanavyoweza kuipata, na sehemu kubwa ya mitaji wanaweza kuipata wapi? Wataipata kutoka kwenye Benki ya Maendeleo ya Kilimo ambayo ni benki ya serikali, na kama si Benki ya Maendeleo ya Kilimo ni benki ya serikali, wataipata kutoka kwenye benki za biashara ambazo zinapewa fedha hizi na Benki ya Maendeleo ya Kilimo, yani zinapewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aidha kupitia kwenye garantii au wakati mwingine tumekuwa tukizikopesha benki hizi mikopo ya muda mrefu iweze kuwakopesha wakulima. Sasa haya yote mtaweza kuendelea kuyafaidika nayo kwa sababu tu kutakuwa kuna fursa za kuyasikia kutoka kwenye Mchongo TV. Wanajengewa maisha mazuri zaidi ya kesho kupitia sekta ya kilimo. Na Mheshimiwa Rais ametoa kule mikopo mingi, ninaamini kupitia taasisi nyingine ya kiserikali mikopo hii imekuwa ikitolewa tena hata sio kwa 9% kama vile ambavyo kumekuwa inatoa Additive ambayo imekuwa ikitoa iko chini ya Wizara ya Kilimo, kwa vijana hawa wamekuwa wakitoa mikopo hii kwa 4.5%. Na hili lote ni kwa sababu serikali inawajali vijana, serikali inawajali wakina mama, lakini vijana wengi, wakina mama wengi walikuwa hawana taarifa, walikuwa hawana habari Juu ya hizi fursa ambazo zimekuwa zikitolewa. Kwa hiyo ninawatia shime kwamba sasa kuanzia leo fuatilieni TV ambayo imezinduliwa, na sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tunakwenda kuipatia nguvu kuhakikisha kwamba Watanzania mnajua nini kinachoendelea na hata ambacho serikali yenu imekuwa ikifanya. Serikali imekuwa ikifanya vitu vingi vizuri, lakini hamfahamu. Hivyo hapo vijana wengi hawajui kwamba kuna fedha ambazo zimetolewa kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo za uvuvi ambazo zinatolewa bila riba. Mheshimiwa Rais amezitoa hizi fedha bila riba, zimekuja kwenye TADB, tumekwenda kwenye maziwa, tunaweza kutengeneza kule cages na kununua zana za uvuvi ambazo ni boti. Lakini wapo vijana hawajui. Wakati mwingine tuna hizi fedha zinakaa nazo tu. Mheshimiwa Rais kila siku anatuuliza, zile fedha nilizowapatia mmezimaliza? Nawaambia hazijaisha. Kwa nini hazijaisha? Naambia vijana hawaji. Na vijana hawaji, ukienda ukizunguka huko wanasema mbona sisi hatuna hata taarifa. Mchongo TV inakwenda kuwahabarisha. Na sasa ndio maana inaitwa Mchongo Fursa. Kama ulikuwa hujui fursa ziko wapi, sasa hivi fursa zipo TADB, fursa ziko serikali. Serikali ya awamu ya sita imewatengenezea vijana fursa ambazo mnakwenda kuzipata, na Mchongo TV itakwenda kuwahabarisha. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kilimo, Uvuvi na Ufugaji Tanzania, kuonyesha fursa zilizopo kwenye kilimo, kuonyesha maarifa ambayo yanatakiwa yafanywe na teknolojia mpya zinazotokana na kilimo, masoko ya ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo nyie tune in wakulima, sasa hii ni channel yetu. Leo imewashwa rasmi, haijazinduliwa lakini imewashwa rasmi kupitia Star Times channel 134, channel 134. Lakini jambo kubwa jingine ambalo leo limetukutanisha hapa ni kusaini makubaliano ya ushirikiano kati ya Mchongo TV na TADB. Tunashukuru sana TADB na kwa hilo. Kama mnavyojua kilimo ni kinategemewa sana Tanzania na kinahusisha kwenye pato la taifa, na sio tu kwenye pato la taifa bali lina jukumu la kuweka chakula salama, food security. Bila kilimo uhai haupo. Kwa hiyo tunashukuru sana na leo inakwenda kuandikwa historia nyingine kabisa ya makubaliano haya, na ni mapinduzi ya kilimo kwa kweli. Historia inaandikwa leo. Asanteni sana. Kama tulivyoambiwa kwamba kilimo kinabenkika, na sisi Mchongo TV tunasema kilimo ni mchongo. Asanteni.
Nipende kutoa shukrani zetu za dhati. Kama walivyotangulia kusema, mkurugenzi mtendaji wa benki ya TADB pamoja na mkurugenzi mtendaji wa Mchongo TV, tumeweka historia ya kusaini MOU. Sasa tunapoweka historia, Mchongo TV wanasema kilimo ni mchongo. TADB tunasema kilimo kinabenkika. Lakini wakati huo TADB tunasema tunaenda kuchagiza. Tunaenda kuchagiza nini? Tunaenda kuchagiza vijana, wanawake washiriki zaidi katika kuzitafuta fursa zilizoko kwenye kilimo. Kwa hiyo tuwashukuru wadau wote walioshiriki tukio hili. Tunapoendelea na matukio mengine, tutaendelea kuonyesha kile ambacho tunaenda kukifanya katika
Naitwa Musa Mtagalile, ni Chief Operation Officer Mchongo TV. Kwanza niwashukuru wote kwa kufika katika tukio hili. Labda niweke sawa kidogo, huu sio uzinduzi, hii ni switch on. Tulikuwa tunawasha tu Mchongo TV. Uzinduzi Mungu akijalia utakuwa mwakani, tutawaalika tena kwenye hafla nyingine tukiwa tena wadau wetu